Sports Knockout kupitia 92.5 Mjini FM kutoka Zanzibar. Kadhalika pia unatusikiliza ukiwa Dar es Salaam kupitia 92.5 Mjini FM. Popote pale ulipo duniani kupitia www.mjinifm.co.tz au kupitia Radio Garden unaweza tusikiliza Sports Knockouts. Bado tupo katika ukurasa wa kwanza habari za michezo kutoka nyumbani kitaifa. Kama tulivyokujuza, Meja Selemani Semunyo tuko naye hapa kwenye Sports Knockouts kwa mara ya kwanza kabisa. Karibu sana Meja.
Asante na nashukuru kwa kunipa fursa.
Yeah.
Yeah.
Umefika kwenye studio za Mjini FM.
Ya, nimefika. Kwanza hongereni kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli mpaka sasa mnaifanya kwenye
Ndio, shukran sana. Sisi huwa tunasema hizi salamu tukizipokea, unajua tunazipeleka pia mpaka kwenye ngazi ya management. Yeah, kwa hiyo bila shaka salamu zimefika hizi. Anyway, mimi nilikuwa nazungumza na Meja, unajua anafanya kazi kubwa sana kwenye ngumi.
Ah, sana kaka, sana, sana, sana.
Yani miongoni mwa wadau wakubwa wa mchezo wa ngumi.
Yeah.
Jina la Selemani Semunyo kwa Tanzania mimi na rank namba 1. Kwa sababu nimeishuhudia.
Sawa sawa.
Kuna safari moja tulikwenda, ilikuwa ni Ifakara hii.
Ifakara.
Bana, hiyo ni ndani kweli kweli.
Ifakara.
Ifakara hiyo ni Morogoro, hapo unaingia ndani kabisa.
Nishaingia huko kwenye mpunga mpunga mwingi mwingi. Kuna mahala pia niliwahi kwenda huko kipindi fulani. Ikifika usiku ule umeme kuna kaeneo huko, lakini kuna eneo kidogo umeme unauonea kule, kwa hiyo naelewa.
Sasa hiyo safari Meja anakwenda mwenyewe hajui.
Yeah.
Sawa, yani na mwenyewe anakwenda, tunafuata kwa Google Map ile ilikuwa. Sio? Wote hatujui.
Eneo mlifahamu. Yeah.
Alafu safari hiyo tunaondoka saa 10 usiku.
Usiku, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kazi kubwa sana. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya Meja.
Nashukuru, lakini pia na nyinyi mna support kile ambacho mimi nimekuwa nikifanya au nikiwa nawaza, kwa sababu mimi binafsi peke yangu sitoweza.
Yeah.
Lazima wadau kwa namna moja au nyingine, kwa nyinyi waandishi wa habari, kuweza kusukuma kile ambacho mimi ambacho nakiwaza au nakitenda kwa jamii.
Yeah. Kwenye kumbukumbu zako kwa kazi ambayo umezifanya mpaka hivi sasa, unakumbuka kuna pambano lipi ambalo lilikuingizia pesa ndefu, wenyewe wanasema mkwanja mrefu.
Mpunga.
Wanasema ile pambano nilipiga kiasi fulani. Unakumbuka?
Kwa sasa tuko kwenye hatua ya ku break even.
Yeah.
Yaani kurudisha gharama za pambano husika. Sasa hivi ndo tunajiandaa kutoka hapa ambako tunarudisha gharama kwenda kwenye sehemu ambako tutatengeneza faida.
Yeah, okay.
Yes. Kwa hiyo kumbukumbu zangu ziko za mapambano ambayo nimewahi kuwalipa watu fedha nyingi kuliko pambano lingine lolote, kuliko ambayo mimi nimeingiza, kwa sababu nategemea sasa kuanzia mwaka huu 2023 ndo tunaweka misingi ya ngumi kuanza kuturudishia.
Faida umeingiza nini?
Lakini kwa kipindi chote ni mchezo ambao ulikuwa tunapambana walau gharama za maandalizi ziweze kurudi.
Yeah. Okay.
Ndio maana hata ukiangalia kuna wengi waliingia kwenye mchezo wa ngumi wakidhani kwamba kuna fedha nyingi ambazo watazipata. Unajikuta mtu ameandaa pambano moja, akimaliza hilo safari.
Shughuli imeisha.
Kwa sababu kile alichokuwa anakitaraji, anaingia kwenye mchezo anakuta hakipo kile ambacho alikuwa anakitaraji. Na kwa sababu sasa sisi tulikuwa, au mimi binafsi wakati natengeneza mkakati, nilikuwa najua kabisa hivi vipindi vipo. Kuna kipindi cha kwanza ambacho nilikuwa nakisema siku zote ni phase ya kwanza ambayo nilikuwa ni kurasmisha mchezo wa masumbwi, ambao tulipanga kufanya phase hiyo kwa kipindi cha miaka 3.
Okay.
Lakini bahati nzuri tulikifanya kwa kipindi cha miaka 2 na tayari tukishafika stage ya kurasmisha, kwa maana ya rais na amiri jeshi mkuu akazungumzia boxing, waziri mkuu akazungumzia boxing, bungeni wakazungumzia boxing.
Akazungumza boxing, yeah. Yeah, boxing, yeah.
Hiyo sisi kwetu ilikuwa ni phase ya kwanza ambao tulitaka mchezo huu uwe rasmi, kwa maana kuacha tu kwenye makaratasi au kwa mujibu wa sheria kwamba ni rasmi sawa, lakini tunataka uwe rasmi midomoni mwa viongozi wakubwa.
Yes.
Yes, kwa hiyo hatua ikaenda, ni phase ya kwanza ambayo sisi kwetu tulienda kwa haraka kidogo. Na tulifanya hivi tulipofanya fight ya Mwakinyo na Shibangu Kayembe pale Mlimani City.
Okay.
Lile pambano tulijiweka katika mazingira ya kutaka kurasimisha mchezo. Na kweli baada ya pale likafanikiwa, lakini pia tukamsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu bungeni baada ya pambano ya Dula na Twaha.
Ikafanikiwa. Okay, ile ya Crown mtoa roho ile.
Yes. Crown mtoa roho.
Kwa hiyo pale waziri mkuu sisi kulizungumzia pambano ile bungeni, sisi ilikuwa ni mafanikio makubwa ambayo tulikuwa tunayataraji kwenye hiyo phase.
Okay, kwa hiyo kwenye orodha sasa ya yale mapambano ambayo nyinyi kama waandaaji pia, huyu kama promoter, ulitoa pesa nyingi sana, ulilipa pesa nyingi sana. Unakumbuka?
Ni Twaha na Dula.
Ilikutoka shilingi ngapi hiyo?
Napata wakati mgumu kusema, lakini ni fight ambayo mabondia walilipwa fedha nyingi kwa kucheza mapambano ya ndani, fedha ambazo mpaka sasa hajalipwa bondia mwingine yeyote kwa kucheza fight ya ndani.
Fight ni ya ndani hapa hapa. Kwa maana
Yani tuache fight ambazo wamelipwa wakiwa nje.
yeah.
Yeah, nazungumzia local fight. Yaani Mtanzania anacheza na Mtanzania mwenzake, lakini pia pambano hilo kufanyika Tanzania.
Na Mtanzania. Tanzania.
Ni fedha ambazo nyingi ambazo hajalipwa bondia yeyote Tanzania isipokuwa ni fight hiyo.
Na okay.
Hii fight ya juzi ya Mfaume na Pialali ilikuwa nataka kujaribu, lakini haijafika, lakini ni siri ya mkataba, ndio maana unaona, na kwa sababu ni tulisaini pande mbili, ndio maana unaona inakuwa ni ngumu kidogo kureveal, lakini tuseme tu kwamba ni fedha nyingi, lakini ni fedha ambazo hata kwenye mapambano ya nje baadhi ya mabondia wakubwa hawajaweza kulipwa.
Ilikuwa inasogea sogea hivi. Lakini hiyo ni siri ya mkataba, gharama. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni fedha nyingi, lakini pia watu walifikiri kwamba gari ndio ilikuwa ndio ilikuwa mkataba kwamba atakayeshinda anapata gari.
Thamani kubwa sana. Ah, okay. Anapata gari. Ah, okay.
Hapana.
Yaani ule mkataba kwenye kusaini pale watu hakukuwa na gari.
Hakukuwa na gari kabisa.
Kwamba huyu unachukua cha kwako na huyu anachukua cha kwako.
Cha kwako anachukua cha kwake peke yake, imekuja peke yake, ni package yake
Alafu gari iko peke yake. Okay.
Okay.
tofauti. Ndio maana tunairank kwamba ni fight ambayo kwa bondia wa Tanzania, mfano ukizungumzia Twaha, nafikiri hata yeye mwenyewe anaweza kaulizwa kwamba je, lile pambano fedha ambazo umezipata, je, ni kumbukumbu zako hali ikoje?
Yeah.
Anaweza kutuambia, lakini ni fight ambayo ilibadilisha sana maisha yao na ilitransform huu mchezo kutoka kwenye mchezo ambao watu wanatia tu huruma na kuanza kuonyesha jamii kwamba hii ni fursa.
Oh.
Sawa, bwana, tuko na Meja Selemani Semunyo hapa kwenye Sports Knockouts mpaka saa 8 kamili za mchana. Unajua kuna story nyingine tuko nazo hapa za michezo, lakini tuko na Meja.
Yeah, ni sahihi.
Kwa hiyo tunapiga huku, tunapiga huku, miguu yote.
Tunapiga na huko kidogo. Naam, sahihi.
Miguu yote. Kama ulivyomsikia Meja ana mengi ya kuzungumza kutoka katika mchezo wa ngumi, na ameweka hapo wazi kabisa kwamba walianzia huku, wamesogea huku mpaka hatua waliofikia sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo 2023 hii inawezekana huu ni ukawa mwaka wa nguvu kweli kweli katika upande wa ndondi. Sio Meja?
Ni wa nguvu, lakini tuko kwenye phase ya pili ya kurasmisha professionalism.
Okay.
Nafikiri umeona hata watu wengine wanaanza sasa hivi kunyenyuka na kusema huyu amefanya kazi kubwa sana, amelipwa kidogo, angeweza kupata hela nyingine hapa, angeweza kupata, kwa sababu tayari tuko rasmi.
Yeah.
Sasa twende kwenye professionalism ili kusudi watu wapate hizo fedha ambazo watu wanaziona.
Yeah, okay. Yaani hapa sasa tupo kwenye thamani.
Yani yes.
Tupate thamani Bwana Musa, wewe unacheza na Omar Bula.
Yeah.
Bula ni mrefu, amekwenda hewani. Alafu umemtwanga sasa. Thamani iko sawa?
Yeah.
Sio tu thamani iko sawa.
Yani
Yani tunachotaka ni watu waone value
Yeah.
yeah, ya mchezo wenyewe.
ya mchezo na mabondia wenyewe.
Yeah. Na mabondia wenyewe pia wapate maslahi yanayoendana na thamani yenyewe.
Sasa maslahi yatatokana kuonekana, makampuni yanayodhamini yataona, wadau wote wanaotaka kuwekeza katika mchezo wa ngumi wataona ile
Thamani kisha kuwa.
Wataona.
potential.
Yeah.
Kwa wakiona hiyo potential wakiwekeza, ndio matokeo ya maslahi mazuri yanakuja.
Inakuja.
Kwa sababu leo hii ukiuliza ni kampuni gani imetenga fedha kiasi gani kwa ajili ya masumbwi kwa mwaka, hupati majibu isipokuwa ni kampuni ambayo inanunua rights za kuonyesha mapambano, ambayo ile hatuwezi kuiweka kama ni udhamini. Right ya kununua kuonyesha mapambano haiwezi kuakisi gharama ya maandalizi ya mchezo husika, ila inasaidia kupunguza makali ya gharama za uandaaji. Kwa hiyo lakini kwa sababu ya kukosa udhamini tunaichukua ile kama ni udhamini tunaopewa kutokana na mchezo wa masumbwi, ambao sasa tunaugeuza Kuwa sehemu ya fedha zinazochangia mapato kwa mabondia, kitu ambacho bado kuna fursa nyingi zinazozunguka zinazoweza kuzalisha fedha ambazo sasa zikaleta majibu kwamba bondia huyu anastahili kulipwa hiki. Lakini bila kuwepo huo uwekezaji hakitapatikana.
Hakuna kitu. Yeah.
Hata soka la kwetu Tanzania sasa tuna watu wanalipwa mamilioni kwa mwezi
Yeah.
Yeah.
baada ya kuonekana hiyo thamani, ambao kwenye mchezo wa ngumi kwa miaka yote hatujawahi kuwapa watu fursa ya kuona thamani ya mchezo wa masumbwi.
Thamani. Yeah.
Lakini hii phase ya pili ambayo ni professionalism, lazima kuwe na kalenda ya mwaka, lazima kuwe na ratiba kwa mwaka huu kuna hiki na hiki na hiki.
Yeah. Unatoka hapa unakwenda hapa unakwenda hapa.
Mtu anasema yes, hawa wako serious, kwa hiyo tutawekeza. Lakini bila kuwa na hiyo ratiba, bila kufuata sheria na kanuni na taratibu za mchezo husika, hakuna kampuni itakayo wekeza.
Hapo umekuja kwenye engo fulani hivi, eh?
Yeah.
Kwa sababu unajua mapambano yamekuwa mengi sana ya ndondi siku hizi.
Ya kiholela.
Eh? Mengi yanachezwa. Na vyama pia viko tofauti tofauti vya ngumi, sivyo?
Kwa sasa hivi kamisheni tunayo moja.
Iko moja.
Iko moja. Lakini hapa nitoe ufafanuzi kwamba haya mapambano yana renki.
Yeah. Yeah.
Na Tanzania ni kubwa sana. Kwa kweli Tanzania kwa mwamko wa masumbwi alipofikia, tunastahili kuwa na fight moja kubwa kila mwisho wa mwezi katika maeneo tofauti.
Yeah, yani Tanga ikapigwa fight kule.
Yes, kwa sababu kumbi tulizonazo zinaingiza watu mpaka watu 2000, 2500.
Yeah. Yeah.
Watu 2500 kwa population ya Dar es Salaam. Una uwezo wa kuandaa ngumi Temeke, Kinondoni na Ilala katika mwezi mmoja, wiki tofauti, na bado haya mapambano yote yakajaza watu
Chache sana.
Yakajaza.
kwa hamasa iliyofika sasa. Lakini hayawezi kufanikiwa haya kwa kutegemea viingilio vya milangoni, ambao sasa hivi ndio sehemu kubwa ya mapato yanayopelekea kuanzishwa kwa au kuendeshwa kwa pambano husika, kitu ambacho duniani kulikoendelea mchezo wa ngumi, viingilio sio sehemu inayotegemewa kuendesha mchezo wa boxing.
Yes, Meja, viingilio sio sehemu inayotegemewa kuendesha mchezo wa boxing. Binafsi naamini kwamba brand ya boxer ndio ambayo inaweza ikamvuta mwekezaji kuja kuwekeza, si ndio? Lakini ninachotaka kufahamu sasa, yes, na tunafahamu mabondia kweli mchezo wa ngumi wanauweza, wanafahamu sheria, lakini kwa upande sasa wa kumtengeneza huyu bondia awe kama bidhaa, nyinyi kama mapromota huwa mna play part gani kwenye kumtengeneza huyu bondia awe kama bidhaa, kuanzia kwenye elimu ya mikataba na namna ambavyo anaweza akajipresent yeye kwa jamii?
Mikataba mimi kwangu niliiweka kama kitu cha nne hivi kwenye vipaumbele ambavyo tunataka kumjenga bondia.
Okay.
Cha kwanza mimi kwenye falsafa zangu, bondia yote nitakayefanya naye kazi, cha kwanza namwambia lazima mamlaka anayoishi, yani kama ni serikali ya mtaa wa Yombo, serikali ya mtaa wa Jang'ombe, wawe na taarifa kwamba anaenda kucheza.
Okay.
Lakini waseme kama mtaa watamsapoti vipi. Hiyo ni sapoti ya kwanza ambayo mimi naisema ile ni sehemu ya fedha ambazo au mahitaji ambayo yanampunguzia bondia mzigo, lakini yanamuongezea thamani na kipato. Ndio maana vigoma, shangwe na nini, kila pambano unalioandaa unaliona na navitengeneza, lazima nihakikishe mimi ni vitu basic,
Lazima viwepo. Yeah.
Okay.
lakini navitengeneza wanaona kama labda navifanya kwa sababu ya kwangu mimi. Lakini kiukweli ni kwamba serikali ya mtaa ikikusupport wewe bondia, kuna diwani, kuna mwenyekiti, kuna wale wanaonekana wenye uwezo, bila kujali huo mtaa una uwezo kiasi gani, lakini haiwezekani mtaa mzima kuanzia nyumba ya kwanza mpaka ya mwisho wote wakawa na uwezo sawa.
Sawa, Meja, mabondia wako watano bora sana kwa sasa ni kina nani?
Kwa maana ya ubora, unajua unatofautiana.
Mimi nataka tu unaona sasa hivi Tanzania mabondia wako bora, sawa, ambao unaona hawa wanafanya vizuri kwa kutizama uzito tofauti tofauti, kwako wewe binafsi.
Yani una Sasa ndio nasema, yani wewe ukiwa unamaanisha ubora, unajua unapotoa kwa hali nilionao sasa na huo mchango unaosema, lazima tuweke criteria kwa maana ya, yani tunaposema watano bora, Kwa maana ya viwango, lakini kwa maana ya uwezo, kwa maana ya kukubalika, kwa maana ya
Yeah, nasema hivi. Tuseme mimi sasa unasikia Meja. Kwanza hapo Meja ameshajihofia mwenyewe. Hii hata wenyewe mabondia inabidi wafahamu kabisa.
Yeah.
Sawa, kwa sababu hiyo ipo yani kwenye uwezo wa bondia, kwenye nini nimesema kingine hapo Meja? Kwenye kiwango, si ndio? Hivyo vyote tuviunganishe kwa pamoja.
Kwa lugha nyepesi, tumtengeneze tu bondia kama package kwenye upande mzima wa boxing.
Hadi hamasa, si ndio? Yani ukiona hawa mabondia watano unaona wamesheheni kila kitu kwa sasa.
Wewe ukiwatazama sasa.
Basi naomba niweke, lakini nikiwa natoa na maelezo kidogo.
Sawa.
Yes, kwa maana ya performance na namna ambavyo wanapokewa kwenye jamii na wadhamini.
Yeah.
Tutaanza na Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku namba 1.
Yes, kwa maana ya kukubalika na wadau, lakini na biashara.
Yeah.
Lakini pia tuna Selemani Kidunda.
Yes.
Yes. Alafu tuna Mandonga.
Karim Mandonga namba 3.
Karim Mandonga namba 3. Tuna Ibrahim Class.
Ibrahim Class, ndio? Kwa vizuri sana pia.
Yes.
Yeah.
Yes, tuna Ibrahim Class, alafu tuna ni tena mbona nataka kumkosa? Yes.
Wewe mimi ndo namsubiria. Wewe ndo namsubiria hilo jina lake nataka nilisikie.
Nataka ulisikie ya, najaribu kuangalia, mimi nijaribu kuweka kwenye popularity, Dullah Mbabe.
Dullah Mbabe ndio ulikuwa unamtafuta sana.
Yes, yes. Yani hapa nimejaribu kuweka wale ambao sasa kwenye soko tunaenda vizuri.
Yeah.
Yani watu ambao wanazungumzwa uletwaji wa proposal zao, yani watu wanaotamani kufanya nao biashara.
Okay.
Okay.
Yes.
Hassan Mwakinyo hayupo?
Yupo, lakini hapa katikati kidogo. Hapa katikati kidogo. Unajua mchezo wa ngumi kila mtu ana namna ambavyo anautathmini. Kama ambavyo pambano lililopita la Mfaume na Pialali, kuna watu ambao walikuwa disappointed.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao wanajua huu ni mchezo, matokeo haya yanaweza kutokea. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo pengine yale matokeo yaliyomaliza pambano lake la mwisho kidogo kuna baadhi ya watu wameshindwa kutafsiri vizuri. Si nitumie neno hivyo.
Hata hapo huko sawa tu.
Yeah, tunaelewa.
Yani hicho kitu, lakini ni mtu ambaye pia ningeweza kumweka namba 6.
Mfaume.
Okay.
Hassan.
Mwakinyo.
Yes, kwa maana ya unapotengeneza jambo lako linapokelewaje na wadau. Kwa hiyo hapa sikuangalia renki za upiganaji
Okay.
Yeah.
wala sikuangalia sijui wanachezaji wafanya. Tunaangalia kwamba mimi kama mwandaaji ukichukua jambo lako
Yeah.
Mitaa inapokeaje?
Ukiwakabidhi hao.
ukiwakabidhi linapokelewaje. Kwa hiyo ndio imekuwa nimejaribu kuweka kwenye tathmini kwenye mazingira ya namna hiyo.
Sawa.
Sawa bwana, tupo na Meja Selemani Semunyo hapa kwenye Sports Knockouts mpaka saa 8 kamili za mchana. Sports Knockout unatupata kutoka Zanzibar kupitia 92.5 Mjini FM. Ukiwa Dar es Salaam pia unatusikiliza kwa hivi sasa, lakini popote pale ulipo duniani kupitia www.mjinifm.co.tz au kupitia Radio Garden. Bwana, kidogo tuangazie kwenye mechi za kesho ligi kuu, ikiwa mechi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanacheza dhidi ya kikosi cha Mbeya City. Nimeona orodha ya wachezaji ambao wameachwa na wachezaji ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha Mbeya City. Moja bambo la mtaa kwenye ukurasa wa pili Sports Knockout kupitia 92.5 Mjini FM kutoka Zanzibar unatusikiliza kwa hivi sasa popote pale ulipo duniani kupitia www.mjinifm.co.tz au kupitia Radio Garden. Ukiwa Dar es Salaam pia unatusikiliza kwa hivi sasa kwenye Sports Knockout. Tupo na Meja Selemani Semunyu, unamsikiliza kwa hivi sasa. Una swali lolote, nimekwambia unaweza tuandikia kupitia ukurasa wa Instagram @mjinifm. Share nasi hapo maoni yako kama unatufuatilia kwa hivi sasa kwenye Sports Knockout. Bambo la mtaa, na leo hii tuna ushauri kutoka kwa mchekeshaji kutoka nchini Kenya, anaitwa Eric Omondi. Yeye alifuatilia sana pambano la bondia Karim Mandonga ambaye alikuwa amecheza dhidi ya Daniel Wanyonyi na akaiona namna ambavyo ile KICC imetapika katika nchi ya Kenya pale, na anasema ni yeye Eric Omondi pamoja na Karim Mandonga ndio ambao wamefanikiwa kuujaza ukumbi wa KICC katika nchi ya Kenya. Kwa wanasema sasa inabidi Mandonga abadilike. Mandonga sasa hivi kila ngumi mpya atakayokuja nayo, kabla ya kucheza basi wakae mezani vizuri na muandaaji alipwe vizuri kulingana na namna ambavyo amekuwa akijaza kwenye mapambano ambayo amekuwa akitajwa kuwepo. Sasa tumsikilize Eric Omondi kwenye Bambo la Mtaa.
Toka kama show business. So Mandonga ndiye alijaza KICC na Eric Omondi ndiye alijaza KICC kwa Soulfest.
Na mimi bado hapo nimekwama, nataka kusema yani Mandonga uende ukagongwa hivi na kama ni yani ukose kulipwa hata peni hivi.
Pengine kalipwa, but sio ile hela yenye ingefaa lipwe kwa ile marketing amefanya.
Amefanya.
Marketing is very expensive. Kujaza pale KICC ile na alijaza. Ni Mandonga alijaza. Ila event haikuwa yake. Chalewa. So mimi naweza kumwambia Mandonga sasa, juu wewe umeelewa showbiz na mimi ndio chairman, president wa showbiz. Ensure that showbiz brings you money. Watu wasikufanya Mandonga Mandonga alafu wakutumie. Kuanzia sasa hivi usivae gloves, usifungue mdomo useme ngumi kutoka nini, juu ngumi zao zinakujanga. Hii alitumia na Ukraine. So sasa ataitisha Iraq asijitoe mpaka alipwe. Niliona anasema anarudi April, arudi on his terms. Hiyo event iko ya Mandonga. Shaelewa. Mimi na advice sasa, do you want people who do showbiz to be successful so that then we can show people that showbiz brings money? So Mandonga, my brother, do not have another fight. Kwanza hiyo ni dangerous, unapigwa kichwa. So your life line si kama comedy. Unaweza pigwa kesho mazee ushindwe kuendelea. Anaweza kuja na ngumi ya Ukraine apate ya Russia. So make money. Make money. Usiweke sura, usiweke jina, usiweke ngumi, usiweke nini mdomo, mbwembwe kwa any other event and unless it is millions, because jana kutengeneza pesa.
Sawa, huyu ni Eric Omondi anasema hata kwenye pambano lake dhidi ya Daniel Wanyonyi hakutengeneza pesa ambayo pengine kama angeujaza yeye mwenyewe, angeandaa yeye mwenyewe, ama yani ile hosting ya pambano zima lingekuwa la kwake, lina haki ya Karim Mandonga.
Yeah.
Sawa, manake inawezekana hujajiandalia mwenyewe, lakini tuseme kama haki, yani tuseme mfano Meja hapo. Sasa huyo ndio huko Bennett pamoja na Mandonga. Nadhani ndio ambacho Eric Omondi alikuwa anakimaanisha. Sawa, kwamba ile haki ya umiliki wa pambano Karim Mandonga nadhani hajalipwa pesa stahiki kulingana na kile ambacho umekifanya pale. Kuna comment yote ambayo unayo juu ya ushauri kutoka kwa Eric Omondi?
Kwanza niseme tu kwamba inawezekana watu wasijue au wakawa wanajua au wakajifunika tu pengine kwa kutofuatilia, lakini nashukuru pia Eric Omondi akasema anaweza amelipwa, anajua amelipwa, lakini kwanza Mandonga hachezi bure.
Yeah.
Anacheza kwa kiwango cha fedha ambacho yeye mwenyewe anakihitaji kulingana na mechi husika. Hilo ni la kwanza, lazima watu wajue.
Watu walijua, yeah.
Na haendi kucheza ulingoni bila hiyo mikataba kuwepo, bila makubaliano kuwepo.
Yeah.
Lakini hata vitu vingine hafanyi bila kuwa na hivyo vitu. Na niseme tu kwamba sasa hivi Mandonga ndio unaweza kusema ni bondia namba moja anayeingiza mkwanja mrefu kwa mwezi kuliko bondia mwingine yoyote Tanzania.
Sure.
Yes.
Hapo tunawazungumzia mabondia wengi walio bora kwenye viwango.
Yes.
Unamtaja Hassan yuko hapo ndani.
Mwakinyo, Twaha Kiduku yuko na sio Dula umesema sio?
Dula yuko ndani. Yeah. Yeah.
Yaani inawezekana bondia aliwahi kulipwa hela nyingi, lakini tuseme kwa statistiki ya sasa hivi, ina maana tukianzia mwezi wa 11,
Ya sasa hivi kutoka kwenye pambano lake la mwisho au au wapi muhimu pa kuanzia?
ndio natafuta pa kuanzia. Naweza kusema toka kabla kutoka mechi ya Songea, nafikiri ilikuwa ni Songea.
Okay, ile pambano la alicheza Songea
Songea. Kutokea Songea
Inawezekana.
ambalo ndo pambano main card ilikuwa Twaha Kiduku.
toa kidogo.
Mandonga ndiyo bondia anayeingiza hela nyingi kwa mwezi. Narudia tena, kwa mwezi, bila kujali amecheza pambano au hajacheza.
Hajacheza.
Okay.
Sizungumzii hela za kulipwa kwa pambano, lakini ni hela anayoingiza
Yeah. Mimi nimekuelewa.
Kwa mwezi kama bondia.
kwa mwezi kama bondia. Anaingiza mkwanja mrefu kuliko bondia mwingine yeyote Tanzania kwa mwezi sasa hivi ninavyozungumza.
Tanzania.
Hiyo ni kwa maana ya makampuni ambayo yameingia endorsement na yeye
Yani wherever the case, yani hayo makorokocho yote yatumbukize humo ndani.
yote unakusanya. Okay.
Kwa hiyo unajikuta sio inawezekana, ndivyo ilivyo
Inawezekana. Ni proven, okay. Sawa sawa.
kwa sasa hivi. Kwa hiyo sio bondia ambaye ni bondia ambaye pia anatumia akili nyingi sana ya kuzaliwa kuendesha mambo yake na bado yanaenda vizuri.
Okay. Akili ya kuzaliwa hiyo.
Na Meja hapo hapo mimi nataka nimalizie hapo kwa Mandonga hapo. Unajua amekuwa anapigana back to back. Yaani imekuwa ni kama mechi za ligi kuu kwenye mpira. Yaani imekuwa anapata muda mchache sana wa kupumzika kabla ya kuendea pambano jingine. Hili sasa hili la kuendea mapambano back to back haiwezi likawa na athari yoyote kiafya?
Kwanza nikuulize tu, wewe unakuja kazini mara ngapi kwa mwezi?
Kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi.
Mpaka Ijumaa, na unatengeneza mambo yako. Niseme tu kuna taratibu na sheria zinazoguide mchezo wa ngumi. Aliyeweka historia ya mwisho ya kucheza alicheza mapambano matatu kwa siku na yote alishinda. Ndio rekodi inayoongoza kwenye dunia ya kucheza mapambano back to back. Kwenye ngumi za ridhaa wanaanza mchujo asubuhi, robo finali, nusu finali, jioni finali.
Okay.
Sijui umenielewa hapo?
Watu wanapigana.
Yeah. Watu wanapigana. Sasa huyu anayecheza siku moja amecheza mchujo, robo finali, nusu finali na finali. Si ndio?
Yeah.
Na huyu aliyecheza baada ya siku 30, yupi amecheza siku chache au siku nyingi za kupumzika?
Okay, kwa kama nimekuelewa ni
Mfano Olimpiki.
Yes.
Haina shida. Haina shida.
Haina shida isipokuwa kuna vitu vinavyoangaliwa kwenye ngumi za kulipwa. Mfano, historia ya hilo pambano la mwisho alilocheza. Je, limeleta madhara kiasi gani kwa bondia husika? Ndio maana hata kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa hapa Tanzania kupitia kwa daktari wake, pambano linapomalizika wanaandika remarks za mabondia wote waliomaliza pambano.
Okay.
Na yule bondia ambaye ataonekana pambano lake amemaliza kwa afya yake kudhurika, anapewa suspension. Kama mnakumbuka, mimi nilikuwa na fight Kinesi ya kusaka vipaji, ilikuwa ni fight ndogo kabla ya kwenda Arusha.
Yeah.
Kuna bondia anaitwa Imani Bariki, alimpiga bondia mmoja anaitwa
Huyo bondia mpaka alikimbizwa hospitali, ndio?
yes.
Nakumbuka ile pambano.
Yule alipewa suspension ya miezi 3 apumzike kutokana na athari alizozipata kwa mchezo.
Apumzike.
Ingawa bondia mwenyewe alisema nilipata ile mimi naweza kucheza, lakini wana assess.
Mimi naweza nikacheza.
Ndio maana kila pambano la ngumi kuna daktari ambaye anaandika remarks. Nafikiri hata mapambano mengine ya nje, kuna mabondia yetu akienda nje unasikia huyu amefungiwa kwa mwezi mmoja, kwa miezi miwili. Kwa daktari aliyekuwepo eneo la tukio ameassess madhara aliyoyapata kutokana na pambano husika. Lakini kwenye ngumi za kulipwa, kikubwa kinachoangalia upate siku moja ya kupima uzito. Mmoja kati ya watu ambao walini guide kwenye mchezo wa masumbwi, kuingia kwenye masumbwi kwa maana ya kuandaa marehemu Yasin Abdallah Ustaz, aliwahi kuwa akilizungumzia ile mara nyingi kwamba upate siku moja ya kupima uzito kuelekea kwenye pambano linalofuata, na matokeo mawili ambayo yanaweza yakakufanya ushindwe kwenda kwenye pambano kwa muda: umepigwa kwa knockout, na knockout yenyewe inakuwa assessed madhara yaliyokupelekea wewe kupigwa hiyo knockout.
Knockout.
Lakini kuna technical knockout, na technical knockout mfano bondia amepigwa technical knockout kwa kubanwa na msuli. Alikuwa anataka kupigana, msuli wa mguu umembana, akasema anashindwa kuendelea. Ina maana hiyo amepigwa kwa technical
Knockout.
Knockout.
Je, kubanwa kwa msuli kunaweza kumfanya bondia akae miezi 3 bila kupigana?
Hapana.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi watu tunaandaa tunaviangalia, ni kwa maana tunavipa muda mrefu na yamekuwa kama ni mazoea, tupate muda wa kutangaza ile fight.
Okay, sasa Meja, sasa hivi thamani ya Karim Mandonga inaweza kufika kama kiasi gani?
Thamani ya bondia bwana inategemeana kila anachoenda kukifanya. Yaani kwa maana kila fight ina uzito wake. Yaani thamani ya pambano haipangwi, yani haipangwi tu.
Yaani sasa mfano sasa hivi hapa kwenye pambano la ndani kama unamtaka Mandonga.
Mimi kwa sababu niko karibu kidogo na Mandonga.
Yani
Nafahamu sio navyodhani.
unavyodhani ndio unavyofahamu hivyo.
Ninavyofahamu Mandonga hachezi chini ya milioni 10.
Chini ya milioni 10 umchukui Mandonga.
Umchukue Mandonga.
Mabondia wengine wanaweza kushuka shuka chini huko kwenye.
Yani umenipa tathmini ya Mandonga. Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba anacheza tu.
Ni rahisi rahisi tu.
Kwa kweli, kwa heshima ambayo ananipa, nafikiri na wewe unajua jinsi tulivyotoka huko na tunawatafuta hao kina Mandonga, watu wanaweza kuhype mchezo na vitu vingine.
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Kwa kweli ananiheshimu na namshukuru mpaka leo.
Yeah, okay.
Ananishirikisha vitu vyake vingi sana vya mchezo wa masumbwi, pengine kuliko wadau wengine. Na hata watu najua kabisa kwamba mechi hii anaenda kucheza Faza, wale wananilipa shilingi fulani vipi?
Okay.
Naambia wewe angalia nakupa maslahi, lakini kwa nini wasikuongeze kidogo na nini? Lakini pia watu wasilaumu Mandonga kucheza sasa kiwango hiki wakasema ni kidogo, kazi aliyofanya ni kubwa. Ingejulikanaje hiyo kazi kubwa bila kucheza kwa hiyo hela ndogo? Tunajua hata wasanii, kuna wasanii walishaimba bure, lakini sasa safari hii ukimuita msanii anakuambia siimbi bila milioni 100. Asingeimba bure kipindi kile, angefikaje na watu wangejuaje thamani yake ya milioni 100? Kwa hiyo Mandonga sasa watu wamejua thamani yake kutokana na alichokipata huko nyuma.
Yeah. Kwenye pambano ambalo alicheza dhidi ya Christopher Magambo, lile ndio lilimtambulisha.
Yeah.
Na lile pambano wewe ndiye ambao lilikuwa umeliandaa lile.
Ndio.
Lilipigwa Morogoro kule. Unakumbuka ulimlipa kiasi gani?
Nakumbuka, siwezi kukitaja kwa kweli.
Kiasi gani ilikuwa?
Ni kweli.
Yaani kutoka hicho kiasi ambacho alikipata kwenye lile pambano mpaka sasa hivi tunamzungumzia Mandonga at least kwenye pambano la ndani chini ya milioni kutoka milioni 10 mpaka kwenye hilo pambano, najua ni parefu sana.
Una na Meja, mi niseme tu hivi na Meja, unajua hii wewe ni sehemu inaweza ikawa inspiration kwa vijana wengine, akaona kumbe inawezekana mimi nimeanzia hapa, lakini kama nitafanya kazi yangu vizuri, kesho naweza nikafika alipo Mandonga. Kwa nini si vibaya ukaiweka hii? Kwa sababu inaweza yani ikawa
Manake kule Mandonga ndo alikuwa anaanza.
Sawa, lakini no, mimi pia huwa na standard.
Yeah.
Ya huwa na standard naziweka hata kwa mabondia wanaoanza.
Sawa sawa.
Kuna standard ambazo huwa naziweka katika mabondia ambao hata kama ndio mechi yake ya kwanza au ya pili, kuna viwango ambavyo najaribu kuviweka.
Yeah.
Lakini pia huwa inatokana na influence na kazi ambayo yeye ataenda kuifanya. Lakini nakumbuka alilipwa 450,000.
Ambapo kikawaida ile kwanza unachukua advance, si ndio? Alafu baadaye unakuja kumaliza.
Na hata hiyo 450,000 ilikuwa ni 350,000 kama sehemu yake, afu 100,000 tulipanga aitumie kwa ajili ya kuhamasisha wadau pale stendi.
Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Yani kwa maana ya promotion na vitu vingine kama hivyo.
Sasa fikiria kutoka
Yes.
Kwa hiyo tuseme ni kama alilipwa 350,000 kwenye
kwenye
Kwenye pambano lake, yes.
pambano lake la kwanza.
sasa thamani ya 350,000 mpaka sasa hivi tunamzungumzia,
Mpaka
Yeah.
kwenye milioni ya
Safari amepiga hatua.
si mchezo, si mchezo bwana.
ni hatua kubwa sana. Lakini mimi pia hapa hapa Meja, unajua moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana hususan na wapenzi au wafuatiliaji wa boxing, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba sehemu kubwa ya watu ambao kitanzania bado mchezo huu kielimu watu hawatujawa na uelewa mkubwa sana. Imekuwa ikizungumzwa kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa maboksa ambao wanakuwa wanaletwa hapa Tanzania either hawajacheza muda mrefu au viwango vyao vinakuwa vidogo. Na mfano mzuri labda kwenye pambano la Mwakinyo lililocheza 2020, ambao alicheza na huyu Mkongo hapa somebody, nani jina lake limenitoka kidogo.
Shibankaembe.
Yes, Shibango.
Shibango.
Nafikiri alikuwa ametoka kucheza, alikuwa na kama miaka miwili toka pambano lake la mwisho kabla ya kuja kucheza na Mwakinyo. Kwa hiyo imekuwa ikizungumzwa hivyo kwamba sisi tunaleta maboksa ambao wakati mwingine labda ndo wamechoka au wakati mwingine wana muda, wakati mwingine wana muda mrefu ambao hawajacheza.
Wa mchongo.
Labda utuambie hapa leo ni nini hasa ambacho huwa mnakiangalia kwa ajili ya kuchagua boxer kwa ajili ya kuja kufanya fight, au labda pengine ni gharama, ni kweli mnatafuta mtu mwenye uwezo ambao kidogo wa nyumbani ili wa nyumbani aje ashinde, au kuna nini hapo katikati kuondoa yale maswali ya watu wengi?
Hatuna hela.
Yeah?
Hatuna hela.
Huwezi ukamshusha Floyd ya.
Okay. Kwa hiyo sababu kubwa
Sababu kubwa ni fedha na uwekezaji bado ni mdogo sana unaoleta hizo fedha za kuwaleta mabondia ambao wako wenye hadhi kubwa lakini pia na thamani kubwa duniani. Mfano, tunafanya mechi hapa Ubungo Plaza na maeneo mengine. Kiingilio cha chini jamani, mnavyosikiaga tu.
Yeah.
Si ndio? Kinakuwa shilingi ngapi? Hapo tujadili tu. Kiingilio cha chini mmekisikia.
Mimi nishawahi kusikiaga kimoja hadi 3,000.
3,000. Sawa, achana na 3,000.
3,000.
Tufanye kiingilio ni shilingi 10,000.
5,000.
Si ndio? Ukumbi kumbi tulizonazo wameingia watu wengi, wameminyana, watu 2500. Kwa shilingi 10,000 tunapata shilingi ngapi?
Ah, mwanahesabati.
Milioni kama 25. Sijui umenielewa? Milioni 25, mabondia walioko wenye hadhi hizo duniani wanacheza dola 100,000. Sijui umenielewa?
Ardhi na mbingu.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo tunajaribu kwenda, si kwamba tuko chini sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna nchi zinatamani kuja kucheza kwenye kiwango hivi hivi. Kuna nchi kama Malawi, Zimbabwe, hizi nchi hapa zinatuzunguka.
Yeah, sure.
Na wenyewe hizi fedha ambazo sisi tunalipana huku, wao wanaona kule ni fedha nyingi, yuko tayari aje acheze iwavyo. Na sisi kuna nchi tunaenda zimetuzidi, kama hata ikiwemo Namibia. Viwango vyao vya malipo kwa mabondia vimeshapanda.
Sawa sawa.
Umeona? Na hii inatokana na ni reflection ya viingilio, reflection ya udhamini. Kama nina uwezo wa kupata udhamini wa dola milioni 1, nashindaje kumlipa bondia dola 200,000?
Ushindwe. Yeah.
Okay.
Sawa.
Sasa bado nimekutana na ujumbe hapa na tufuatilia kwa hivi sasa, anaitwa Ali Mwerangi. Anasema bwana mwambie Semunyo hapo. Mimi nahitaji sana kucheza na Galia Tano, Hamadi Furahisha au Baina Mazora. Anasema ila anahitaji sana kucheza na Suma Galia Tano. Huyu anaitwa Ali Mwerangi. Unafahamu huyu bondia?
Namfahamu.
Ali Mwerangi.
Yeah.
Sasa anasema yuko tayari kwenye hizi fights hapa.
Mwerangi ni bondia mzuri. Nafikiri ni miongoni mwa bondia ambao kipindi kile naenda na waia maki kina Mandonga, Manyota, Mchapeni, wakati na waia maki.
Okay, yeah.
Kuna Shariboi na Ali Mwerangi. Hawa ndio mabondia ambao niliwaselect Morogoro kwamba hawa wanaweza kuwa kina Twaha Kiduku, kina Cheka wajao.
Wabada, yes.
Okay.
Lakini nilimpa ushauri kidogo. Kuna vitu inabidi abadilike kidogo. Yaani kwenye management yake kuna vitu abadilike kidogo, lakini ni bondia mzuri.
Mzuri.
Akivibadilisha hivyo vitu basi ataweza njia yake inaweza kuwa nyeupe. Na hii nitoe wito pia kwa mabondia wengine wengi. Kuna mabondia Tanzania, wewe umepanga, unajua mfano kama Mandonga alivyoanza, alivyoingia, yeye ametoka kwa sababu ya kupoteza. Si ndio?
Yeah.
Kapigwa.
Lakini kuna mabondia Tanzania wanapendwa na wanasifika kwa kucheza mechi ngumu. Mfano bondia kama Juma Choki.
Yeah.
Kama Isa nani na Mpepechi, Bona Bucha.
Hata Bona Bucha.
Yaani kuna aina za mabondia wanasema yani watu wanataka kuwaona wakitokea kwenye mapambano ambayo yatakuwa na kikili kakara.
Nipe mechi.
Lakini ukipata pambano ambalo ni jepesi, watu hawatakuona uzuri wako. Kwa hiyo niwaambie tu, kupoteza au kushinda yote ni matokeo.
Sure.
Au kusuru. Kwa hiyo vichwani mwa mabondia wawaze kupata mafanikio, sio kuwaza kupoteza. Kwa sababu wakati mwingine kwenye kupoteza ndio kwenye mafanikio.
Sasa.
Yeah.
Sasa mimi bwana Sizi anaomba nifikishe kilio cha watu wengi. Unajua kumekuwa na minong'ono sana mitaani huko. Watu wengi wanahitaji kuona pambano kati ya Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo, na miongoni mwa vitu ambavyo vipo sasa hivi ni inaonekana kuna upande mmoja kama unakimbia. Wewe sasa kama promoter, inawezekana kupitia wewe tunaweza tukalipata hili pambano?
Kwanza mimi msimamo wangu toka mwanzo tu nilisema kwamba bado. Nafikiri hili swala lilizungumzwa hata na Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mimi binafsi kwa maoni yangu nilikuwa nasema muda wa pambano hilo kwanza ulikuwa bado. Lakini kuna tofauti mkubwa wa kilo kati ya Mwakinyo na Twaha.
Mwakinyo na Twaha.
Twaha anacheza kilo 76, Mwakinyo anacheza kilo 69.
Kwa hiyo ili kufika Mwakinyo afike kilo za kilo 76, kuna miaka hapa ya umri inabidi iende tu ili uzito wake na vitu vingine vinajikuta automatically hawezi kupunguza kushuka chini ya. Kwa sababu Mwakinyo hakuanza kucheza kilo 69, alicheza chini ya hapo.
9.
Lakini siku zinavyozidi kwenda mbele, umri unaongezeka, kuna kilo huwezi kuzifikia tena. Kwa hiyo kutoka kilo 69 mpaka 76 ni almost kilo 7.
Okay.
Tofauti ya kilo 7 ni nyingi sana kwenye mchezo wa ngumi. Kwa hiyo ili mtu azifike kilo 76, hemu mchukulie huyu Mwakinyo atacheza mchezo mzuri kweli? Watu hatutaona burudani nzuri ya masumbwi. Kwa hiyo muda umeenda, unabidi usogee. Lakini kitu kingine nilisema bado kidogo, kwa sababu Mwakinyo anatusaidia sana kwenye international era. Yaani kwenye kimataifa kwa masumbwi Tanzania, bondia anayetusaidia ni Mwakinyo.
Hassan Mwakinyo, yeah.
Yaani uwepo wa Mwakinyo na hatua aliyoifikia Mwakinyo imekuwa sasa chachu ya nchi zingine kutambua kwamba Tanzania kumbe kuna mabondia. Tanzania kumbe kuna mchezo wa masumbwi, kuna watu wazuri. Kwa hiyo hawa ni watu ambao hatuwahitaji tuwapoteze haraka haraka mmoja wapo. Kama ulivyoona katikati hapo, baada ya mechi ya Twaha na Dula, Dula alishuka, Twaha akaondoka.
Alidrop sana.
Wakati hawa watu ni ma-icon ambao tulitakiwa twende nao watusaidie kupushu mchezo na kuchukua watu huku chini.
Yeah.
Kwa hiyo maoni yangu yalikuwa ni hayo kwamba muda wake bado, ila ni mechi ambayo inaweza kuja kutokea kwa sababu tofauti ya kilo 7 ni vitu vya miaka 3 4 vinaweza kutokea.
Kutokea.
Lakini ni vitu ambavyo nilikuwa natamani tuzalishe wengine waje watubebe ili tuende kwenye yani tuwe na icon nyingi zitakazo kutusaidia kuendeleza mchezo wa masumbwi.
Okay. Wengi, sawa sawa.
Yani tunaposema mpambano kila mwezi, ina maana lazima tuwe na mabondia 10 ambao leo hii akipigana na bondia yeyote ana uwezo wa kujaza ukumbi.
Yeah. Kwa maana main bout.
Yes.
Okay.
Sawa, bana, tupo na Meja Selemani Semunyo hapa kwenye Sports Knockout ya 92.5 Mjini FM. Hauyafahamu mengi sana kutoka katika mchezo wa ndondi mpaka tulipofika hapa, bila shaka umepata mwanga mkubwa sana kwamba ndondi sasa hivi ipo kwenye chat kubwa sana. Tuko naye hapa mpaka saa 8 kamili za mchana. Tumekutajia nambari ambazo unaweza share nasi WhatsApp hapa kupitia 0683925925, Instagram @mjinifm. Tuandikie hapo maoni yako, tutayapitia hapa kwenye Sports Knockout. Mimi ni Sizia Sports, Musa Mkwaji yupo hapa pamoja na Omar Bula. FM, shukrani sana kwa Lucho Hamisi anatusikiliza kwa hivi sasa kutoka visiwani Zanzibar kule. Unajua Zanzibar ndondi ime ruksa kule kuchezwa. Vipi Meja, umeshafikiria kwamba kupeleka pambano Zanzibar?
Inshallah mwaka 2023 huu tuombeane Mungu, manake tuna maombi mengi, kazi nyingi watu wanataka kututuma, lakini pia tuna majukumu yetu mengine ya msingi ambayo tunatakiwa kuyatekeleza kila siku. Kwa hiyo tuombeane heri, lakini kama sio mimi basi wengine wataweza kushika kijiti, kwa sababu siwezi mimi binafsi kuyafanya yote ambayo yanatakiwa kufanya. Lakini mimi kazi yangu ilikuwa ni kuonyesha njia na wengine basi waweze kutuunga mkono.
Hivi kwa siku huwa unapokea simu kama ngapi hivi za mabondia tu ambao wanataka mapambano uandalie?
200.
Simu 200 zinafika.
Yeah.
Maana simu inaweza ikaita mpaka ikazima hii.
Yaani ni simu 200. Yaani kama ingekuwa vipi hata hapa hapa ningeweza kusema nipokee simu 10 ambazo zote ni wasikilizisha wasikilizaji, huyu anasemaje? Huyu anasemaje? Huyu anasemaje?
Yaani asikie tu pap simu inaingia.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tumejitolea kufanya, lakini tunaamini kabisa tutafanya kadri ya uwezo wetu, lakini sisi pekee yetu hatuwezi, tunataka wadau wengine waweze kusapoti.
Kujitokeza, yeah.
Na hapa pengine unajua kupitia pambano la Mandonga la juzi watu wengi wametoa maoni sana, mengi mengine ni mazuri sana. Na sisi kama wadau tunachukua.
Nachukua. Yeah.
Na yale mengine ambayo tunaona ili ametoa tu maoni kwa maana hajui kilichomo ndani, kwa sababu kuna mtu mwingine anatoa maoni alishapita nyuma, yani amepitwa na muda, watu wako mbele zaidi. Lakini kuna watu wanatoa maoni tuko nyuma, watu wako mbele.
Mbele.
Na nafikiri mmoja kati ya nafikiri nani, Salamu SK alitoa maoni na yeye kwenye mtandao.
Haya.
Yeah, okay.
Yes.
Yale yako kwenye ngazi ipi? Ngoja kwanza tupitie chap chap hapa. Tena uzuri umejileta mwenyewe Meja.
Yeah.
Na Meja amesema yeye ni mtu wake wa karibu sana,
Yeah.
bondia Karim Mandonga. Sawa.
Hata bondia anasema hivi, ila kuanzia sasa anasema hongera Karim Mandonga.
Umeipata?
Ila kuanzia sasa usisindikize mtu kwenye utajiri.
Kwenye utajiri.
Umaarufu bila hela ni kicheko, ni kicheko baadaye.
Ndio.
Hii ni warning ambayo amempa, ambayo kila mtu huwa tunapambana nayo kwenye maisha yetu ya kawaida. Hata sisi wafanyakazi unasema tujiandae kabla ya kustaafu, si ndio?
Yeah, sahihi, sahihi.
Umaarufu bila hela ni kicheko.
Ni kicheko.
Hakuna kitu.
Bila ni kweli.
Kwa hiyo maana si tu kwa maana ya ujumbe tu kwa Mandonga, lakini kwa wanamichezo wote, lakini pia na
Yeah.
Kwa ujumla.
hata wafanyakazi unatugusa kwa namna moja au nyingine, lazima tuiandae kesho yetu.
Yeah.
Ndio,
Yeah.
Lakini akasema umaarufu bila hela ni kicheko baadaye.
akaendelea.
Pambano la leo umelitengeneza tension kubwa sana Afrika Mashariki. Na hichi tunashukuru kwamba amebaini nguvu ya mabondia ambao hapa sisi ndani tulikuwa tunatengeneza hizi kazi kila siku, watu wanatuona kama hatuna akili. Lakini umeiona hiyo nguvu. Kwa hiyo manake thamani ya mchezo wa ngumi watu wasiichukulie hivyo.
Inapanda. Yes.
Kwa hii kwetu sisi imetupa credit kwamba sasa Afrika Mashariki wanatambua ngumi ya Tanzania. Kwa jitihada tunazozifanya Tanzania zina nguvu mpaka Afrika Mashariki.
Sawa sawa.
Sisi hapa ilitupa message. Lakini akasema kuangalia live online ilikuwa ina cost $2 na kutakia kila la heri katika safari yako. Kwa hiyo hapa kuna kitu kingine ambacho nataka tuwaambie kwamba kama kuangalia ilikuwa ina cost $2, tunawaambia wawekezaji wenye vyombo vya habari kwenye ngumi ni sehemu sahihi, wanaweza kupata fedha, waje wawekeze kwetu sisi tunaoandaa ili kusudi tupate fedha ambazo zitawalipa vizuri mabondia, lakini pia na zitauweka mchezo mzuri kwenye hali ambayo ilikuwa nzuri, lakini na wao wamiliki watapata fedha.
$2.
Ni kweli alichokisema hiki kinaweza kutupa manufaa. Sasa wadau wenye vyombo vya habari waje, wasiogope. Tathmini imetolewa na mtu ambaye ni mdau, anafuatilia vizuri. Kwa kama ameona inaweza kupata kutoa $2, watu wameangalia pambano la Mandonga, ina maana ni income ambayo kupitia mchezo wa ngumi inaweza kupatikana. Kwa hiyo wadau karibuni, fursa zipo.
Manake hao unajua hawajafika ulingoni.
Yes.
Kwenye thamani ya pambano ambalo linaingiza 3,000 kwenye $2, manake aliyokuwa nyumbani amelipa kiwango kikubwa kuliko
Yeah.
Ndio hicho
ambaye yupo ulingoni.
Uwanjani.
nilikuwa nakisema mwanzo kwamba tunapoelekea mbele, tunaposema maendeleo ambayo yana maslahi na vitu gani, hii ndio phase ya pili. Tunataka watu wajue hivi vitu viibuliwe hivi kwamba kiingilio cha mlangoni kinatakiwa kiwe kikubwa kuliko anayeangalizia nyumbani au amekaa beach kwenye simu yake.
Yeah.
Sasa kama $2 ni approximately kama ni shilingi 4,000 na
4,000 na hivi. 4,000,
4,600 fulani.
5,000.
5,000 tuseme.
Yes. Kwa kama ni kwenye mtandao ni 5,000, tunategemea ukumbini kiingilio cha chini kiwe ni shilingi 50,000.
Hiyo regular hiyo.
Yeah.
Bado hujagusa VIP.
Yes, ndio tunaenda kwenye yale maendeleo tunayo ya kusudia.
Unayohitaji. Wala tuko na Meja Selemani Semunyo hapa. Na darasa kidogo tunalipata kutoka kwa
Ah, kabisa.
Nimeshiba.
Meja.
Kabisa.
Mpaka sasa hivi nimeshiba.
Hamia kwenye ndondi sasa. Huyu bwana na urefu wake unatusumbuaga sana. Hamia sasa kwenye ngumi.
Unanitaka?
Utapigana na Musa Mkwaju hapo.
Ah.
Sawa bana, tupo ukurasa wa 3 pia habari za michezo kimataifa.
Haya.
Tupo pia na Meja Selemani Semunyo. Yaani kama masaa vile angeongezeka. Sababu ile darasa la hapa si mchezo.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Nitapiga simu na mimi nitaomba pambano.
Alafu kuna Meja yako kwanza mawili ya haraka haraka kabla ya kuingia kidogo kutazama yale ambayo yako kimataifa. Najua tuna jamvi time hii inakimbia.
Ah, kabisa.
Karim Mandonga anashinda sana mapambano ya kimataifa. Pambano la kimataifa akashinda. Lakini haya mapambano mengine mawili yaliyopita ameshinda pia.
Yeah.
Vipi nyota hapati nyota kweli?
No, ana nyota moja.
Ana nyota moja.
Box rec.
Kama nyota moja maana yake anaweza kucheza pambano dhidi ya bondia mkubwa tu hapa Tanzania.
Yes.
Anamtaka sana Hassan Mwakinyo.
Uko mimi sijui, lakini mimi binafsi huwa nasema hivi, kwenye mchezo wa masumbwi bondia yeyote anaweza kucheza na bondia mwingine yeyote.
Mwakinyo.
Yeah.
Mimi binafsi huwa siangalii hizi nyota.
Okay.
Unapata shilingi ngapi kwenye hilo pambano? Kama umelipwa vizuri na hela unayoitaka. Ukiwa na nyota 5 utalipwa dola milioni 1 labda mfano. Sasa kama mtu una nyota, una nusu nyota na kulipa dola milioni 1 unaikataa?
Hawezi kukataa.
Kwa hiyo manake kuwa na nyota sio kigezo cha kuto kucheza na bondia mwingine. Mpunga umewekwa shilingi ngapi? Je, ni malengo yako ndo staili unayotaka kwa wakati huo?
Yeah.
Kama inatimia, cheza.
Achana na nyota.
Achana na nyota, ngumi zina mwisho.
Sawa, kuna mabondia hii zimekuwa zikiibuka sana. Mapambano mengi huwa yanachezwa of course, sawa. Mabondia ukaenda Urusi wanapoteza sana.
Yeah.
Nilikutana na comment moja ya Twaha Kiduku anasema hata Dullah Mbabe alishawahi kulalamika hiyo kwamba ukienda Urusi kule wale watu ni hatari. Unaweza ukapigwa ngumi mpaka kichwa unahisi kuna kinazunguka.
Ndio maana nasema kwamba na sisi tukiwa na uwekezaji mkubwa, haya yanayotokea kwetu Tanzania ni vitu yanatokea kwenye nchi zetu nyingine za watu wengine. Kabla kumleta huyo bondia, wale mameneja wa mabondia ndio waandaaji wakubwa wa mapambano nje ya nchi. Kwa hiyo lile pambano husika anakuwa amemwandalia bondia wake. Si umeelewa hapo vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo na maana na management za mabondia wa Tanzania na zenyewe zinatakiwa ziwe na uwezo wa kuandaa mapambano yao binafsi.
Yaani mfano kama Twaha Kiduku.
Yes, anaweza kaandaa pambano kutengeneza. Kwa hiyo meneja wake kama ana uwezo wa kumlipa dola 20,000 bondia kutoka nje. Kwa anamwambia huyu tumlete tumlipe dola 20,000. Ukishashinda hii tutapata dola 100,000, ile dola 20,000 tutakuwa tumecover.
Tumecover.
This is business.
Yeah.
Yeah.
Na ndio maana mabondia wetu wanapoteza sana nje.
Of course na wenyewe kule wanachoangalia ni hicho hicho.
Faida.
Yaani hatujawa na mapambano yenye ushindani wa kweli wa nguvu ya mabondia. Lakini tumekuwa na mapambano ya kuwatengenezea rekodi, yani maanake anakutathmini yule pale, yule mimi namuokota yule. Na hizi nyota zake nazitaka. Sio kama na sisi Tanzania hatufanyi, tunafanya, lakini level yetu bado ni Iko chini kulingana na hali ya uchumi tulio nayo.
Iko chini. Okay.
Sawa, bwana, kidogo chapchapo mtizame kwenye ratiba, tuna jamvi, si ndio?
Yeah, ratiba.
Sasa nadhani ulikuwa unataja issue ya NBA.
Yeah. Yeah, NBA kulikuwa na tunasema taarifa, unajua games zimepigwa kama game tatu ambazo zimepigwa kwenye usiku wa leo na matokeo hapana shaka tunaweza kuwapitisha watu, lakini moja kati ya issue kubwa ambazo zimekuwepo ni kuhusiana na LeBron James na timu yake ya Los Angeles Lakers wameshinda leo, lakini katika ushindi huo baada ya mchezo amezungumza kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana ni kwamba Lakers ni kama wamekuwa wakitendewa isivyokuwa sawa sana na waamuzi, na hata kwenye mchezo wa jana kuna mahala ambako mmoja kati ya wachezaji wao alifanyia foul na Joel Embiid, lakini haikuwa ruled kama foul kutokana na namna ambavyo mchezo ulipaswa kuwa, na hiyo imekuwa ni vitu ambavyo vinajitokeza sana kwenye msimu, na kama unaweza kukumbuka nafikiri kwenye michezo kadhaa iliyopita kuna nyakati ambazo hata mashabiki wameanza kuzungumza wakasema inaonekana ni kama vile Lakers wanatengenezewa mazingira yani ya kupangwa ili wasiweze kushinda mechi. Kwa hiyo jana pia amezungumza hivyo LeBron James, lakini pia zaidi pia akiwa amefunga pointi 48 kwenye mchezo wa jana, na hii ni performance ambayo ni kubwa zaidi kwenye msimu huu kuliko performance nyingine ya msimu mzima huu, pointi 48, na sasa hivi amebakiza takriban alama 350 kwenda kuvunja record ya muda wote ya Jabbar, kwenda kuwa ina maana mchezaji mwenye alama nyingi zaidi kwenye ligi ya NBA kihistoria. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa iliyopo, na unaweza kuona LeBron bado na umri wake ambavyo umesogea, bado anaendelea kuwa na performance ya hali ya juu kabisa.
Bana, wakati wa jamvi kwenye Sports Knockouts kupitia 92.5 Mjini FM.
Bula. Nasikia harufu ya Ankara.
Sijanywa chai.
Fedha.
Nitawakamata chini hapo.
Wasaa mzuri kabisa.
Tutengeneze chap chap hapa.
Games ni nyingi sisi hapa.
Yes, kwa sababu nataka baada ya jamvi hapa tupokee hata simu mbili tu kutoka kwa wadau.
Sure kabisa.
Yes, kupitia 0683925925.
Wakae attentive kabisa. Hem, tupite haraka ili tupate hiyo nafasi. Na games ni nyingi ambazo zinachezwa, na leo mapema kabisa majira ya saa 10 kamili jioni Singida Big Stars watakuwa kwenye dimba la nyumbani kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Hii game tuliigusa, lakini kilichobaki zaidi ni kwenye upande wa matokeo. Nani anaweza akavuna kitu gani? Ni huu mimi kwa upande wangu binafsi naomba tu ni complicate mambo. Singida Big Stars na additions zao kwenye kikosi nampa ushindi wa moja kwa moja.
Yeah, Singida Big Star na mimi.
Okay, lakini pia kwenye England FA Cup games zitakuwa zinachezwa, na leo Molineux Stadium, Wolverhampton watakuwa kwenye dimba la nyumbani majira ya saa 4 na dakika 45 usiku kuwakaribisha Liverpool.
Win.
Ikumbukwe kwenye game ya kwanza ilikuwa ni sare ya mabao 2-2, lakini moja kati ya mabao ambayo ya Wolves yalikataliwa na ilikuwa ni bao ambalo lilipaswa kusimama. Sasa ni mechi ya marejeano. Wolverhampton akiwa kwenye dimba la nyumbani. Nafikiri ni mechi nyingine ambayo ni ngumu. Liverpool wamekuwa wakipata wakati mgumu sana ku keep clean sheet, na mimi kwangu naona kabisa mabao yatapatikana kwenye hii game. Kwa hiyo naenda na mabao matatu yapatikane kwenye huu mchezo.
Wolverhampton.
Wolverhampton. Game nyingine pia hapa hapa, tukiwa tunatembea haraka haraka, SS Napoli wenyewe watakuwa pia kwenye dimba la nyumbani, kwa maana ya Stadio Diego Armando Maradona, wakiwa wanawakaribisha Cremonese kwenye mechi ya kombe la ligi pia, Coppa Italia. Mchezo mwingine ambao naona easy win kwa Napoli na mabao mawili yakiwa yanapatikana. Kwa hiyo nacheza home team afunge magoli mawili kwenye huu mchezo.
Yeah, Napoli mabingwa wanacheza vizuri sana.
Lakini pia game nyingine, West Bromwich Albion watakuwa dimba la nyumbani pia na wenyewe, kwa maana ya the Hawthorns wakiwa wanacheza dhidi ya Chesterfield. Bwana West Brom amekuwa na form nzuri. Sitaki kupepesa sana. Naomba nimpe ushindi wa moja kwa moja, West Bromwich Albion win.
Ni ligi eh?
Yeah, no. Sio league, yes ni FA.
FA. West Bromwich. Yeah.
West Bromwich, yeah. Na nikukumbushe tu game ya kwanza walitoka sare ya mabao 3-3. Sasa West Brom yuko nyumbani, naamini anaenda kushinda.
Yuko nyumbani.
Lakini game nyingine, nafikiri twende kwenye ligi kuu nchini Ubelgiji ambapo Westerlo wenyewe watakuwa kwenye dimba la nyumbani Kuipje Westerlo wakiwa wanakaribisha KRC Genk. Mechi ambayo unasema kwamba Genk mwenyewe nafikiri performance yake anaongoza ligi mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Westerlo kwenye nafasi ya 7. Genk wanaonekana kama ni timu ambayo unaweza ukasema wamewaka. Lakini pia Westerlo japo yuko nyumbani lakini ana takriban kama wachezaji wanne wa kikosi chake ambao watakuwa wanakosekana kutokana na majeraha. Kwa hiyo naona kabisa KRC Genk atakuwa na nafasi ya kuokota matokeo chanya. Kwa hiyo nampa win kwa mara nyingine tena.
Double chance kwa Genk.
Nafikiri tutakuwa tumefunga.
Sawa, unaweza ukatembea na jamvi hilo.
Tufunge jamvi. Yes, tumetoa sisi tayari nafasi hapa watu kupiga fedha. Kikubwa sasa nadhani turejee pia. Nambari umetaja?
Yes, kupitia 0683925925. Ngoja tuende na mdau hapa. Bwana, karibu sana.
Asante sana. Habari ya saizi?
Safi, mimi naitwa Sizia Sports. Unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Dickson au niite mguu wa tembo kutoka Ubungo.
Anakusikiliza Meja Semunyu hapa.
Sawa sawa bwana, mimi nimetuma meseji zangu hapo msomi, hebu naomba mniambie Zamalek na Mamelodi wametokaje jana?
Unataka jamvi?
Ya?
Unauliza kwenye jamvi, si ndio?
Jana yeye yani walitokaje jana Mamelodi na Zamalek?
Zamalek kacheza na Mamelodi jana.
No, sio Zamalek. Zamalek jana alicheza kwenye cup, alicheza dhidi ya Pyramids na mechi ilikuwa ni sare ya bao 1-1. Sasa sijui wewe ulichagua nini, lakini kwa game hiyo matokeo yalikuwa hivyo. Lakini pia Mamelodi Sundowns kwa upande wake yeye alishinda bao 1-0 kwenye mchezo wa jana, bao la Maema dakika ya 43 na mechi ikawa imemalizika hivyo.
Anyway, tuko na Meja Selemani Semunyu. Na sasa hivi kwa sababu tunamalizia Sports Knockout, tuna nafasi ya simu mbili.
Yeah.
Protocol tunaizingatia bwana.
Kabisa.
Tulindwe. Bana, karibu sana.
Yes, hello.
Yes, unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Robert, natoka Mbagala Kuu Jang'ombe.
Sawa, kama una swali lolote kwa Meja Selemani Semunyu anakusikiliza hapa.
Samahani, nilikuwa nataka nijue Mandonga Kenya alipwa shilingi ngapi? Maana nilikuwa nasikia kama hela ambayo kalipwa si sahihi na pambano iliyofanyika.
Wewe amelipwa shilingi ngapi ulivyoona wewe huko?
Mimi nimesikia kwenye kipindi hichi kabidi nimesikia katika kipindi ambacho nimesikia kwenye redio yangu hapa nakisikiliza.
Okay.
Kwa kuwa mimi pia ni shabiki wa Mandonga Mtukazi na mimi pia ni mtu wa Morogoro, kwa hiyo nilikuwa nataka nijue ndugu yangu amelipwa shilingi ngapi mpaka mwanze kuizungumza.
Anataka kuanza kupiga simu.
Nadhani tu ni kwamba kilichotajwa hapa sio bei halisi aliyolipwa, ila tumejaribu kufanya makadirio kutokana na thamani yake.
Thamani yake
Kwa hiyo hakuna taarifa rasmi na tunasema mkataba wa malipo ni baina ya bondia na upande wa pili.
ni siri.
Kwa hiyo hakuna taarifa rasmi.
Sizia mkwaju huo wa Morogoro.
Yes. Yeah.
Nasikia Mandonga ameshinda, anataka kujua.
Bana, asante sana, sawa eh?
Sawa.
Sasa huyu anaweza akamtafuta Mandonga.
Watu tunataka kupigia simu.
Na hii tunaenda kwenye stage nzuri.
Yeah.
Hata kwenye soka mwanzoni ilikuwa malipo ni siri siri siri.
Yeah.
Baadaye mambo yalivyofunguka watu wanasema kabisa mimi nalipwa milioni 24
Mambo yameanza kuja na picha tofauti.
Yeah.
na 30 mkataba wangu.
Yeah.
Kwa hiyo tutafika inshallah.
Bana, karibu sana.
Halo, habari.
Naam, unaitwa nani kutoka wapi?
Anaitwa Sulemani kutoka mkoa wa Kusini Unguja hapa, mshabiki Mlandege ke Simba.
Sawa, bana, tuko na Meja Selemani Semunyo hapa. Una swali kwake?
Mimi nina swali ama ni ushauri.
Karibu.
Ushauri wangu ama ombi langu, hivi karibuni Zanzibar huku kwetu visiwani tulipata ufumbuzi wa kushiriki katika masala haya ya mandondi haya.
Ndio.
Naona toka kipindi kile ilipopatikana ruhusa ya hizi ngumi huku kwetu, naona mpaka sasa hivi kimya, hatujaona pambano lolote ama tetezi zozote za pambano hili. Sasa huyo promoter huyo amejipanga panga vipi kuleta alau pambano japo moja huko visiwani huko, alau na sisi tukajionea.
Sawa, asante sana bana.
Okay, asante sana.
Watu wanataka pambano.
Meja, umesikia mwenyewe.
Nimesikia.
Huyo promoter huyo.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu. Nimepata mwaliko kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar, wadau. Nimepata jumbe nyingi kuhusiana na hilo, lakini tunaendelea kulifanyia kazi taratibu. Lakini pia tunaenda kwenye ramani ile ile kwamba sio kila jambo basi lazima sisi tufanye, na wadau wengine wapo, lakini pale watakapoonekana kwamba wadau basi namna gani, basi tutafanya jambo.
Yeah.
Lakini hapa Meja pia si ni lazima muangalie muamko wa watu wa Zanzibar na.
Mwamko unatengenezwa. Tumeenda kutengeneza, nafikiri hapa nilikwambia tumeenda kutengeneza mwamko Ifakara.
Fakara.
Okay.
Tumeenda kutengeneza mwamko Songea.
Ndani kabisa bana.
Tumeenda kutengeneza mwamko Mtwara.
Yeah.
Zanzibar haiwezi kutushinda.
Nadhani wao wapole, wao watulivu.
Okay.
Watulivu tu, lakini tunaamini wadau wajitokeze, pia watupe nguvu ya kufanya hivyo, kwa sababu tumeshaonyesha nia.
Yeah.
Mapambano yote magumu Tanzania tumeandaa. Kwa hiyo ni watu ambao tunaaminika kwamba tunaweza tukalifanya.
Wakae kwa kutulia.
Sawa, kwa sababu time inakimbia. Wakati unazungumza story ya NBA nilimsikia Meja hapa ametaja GOAT.
Greatest of all time.
Mchezaji wako, I mean eti mchezaji. Bondia wako bora kabisa wa muda wote. Huu unasema huu ni GOAT. Huu ni the best kwa viwango kwa Tanzania.
Rashid Matumla
Kwa nini?
alifanya kazi kwenye mazingira magumu ambayo ni tofauti sana na mazingira yaliyoko sasa, lakini aliweza kufanya vizuri sana, hasa kimataifa ambako kuna kuwa kugumu sana kufanya vizuri, lakini ni mchezo ambao alikuwa akiuonyesha, ni mchezo ambao ulikuwa ukikubalika. Na ametoa mchango mkubwa sana kwenye masumbwi hasa haya ya kulipwa, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na changamoto nyingi sana za kiutawala kwenye mchezo kuliko sasa ambapo vitu vingi vimekaa kwenye mstari, lakini aliweza kuweka mchango mkubwa na kushawishi mamlaka kuruhusu mchezo wa ngumi hapa Tanzania, ngumi za kulipwa.
GOAT ajaye.
Tupate muda. Tupate muda, lakini
Kwa mtazamo wako tu unadhani kwamba huyu anaweza kufikia kwenye kile alichokifanya Matumla?
Sijui, lakini nilikuwa nikimweka Mwakinyo kwamba sasa muda nao wa kutupeleka huko.
Ulikuwa ukimweka. Alikuja kwenye njia ametoka, ndio maana yake.
Tuseme ametoka, hatuelewi sasa.
Ametetereka.
Hatuelewi Mipango yake yani.
Mipango yake.
Kama ningekuwa mimi najua mipango yake ningesema yes. Lakini sasa bahati mbaya sijui, siko kwenye management yake, siko kwenye nini, kwa hiyo sijui.
Lakini unadhani kabisa kwamba huyu akisimama imara zaidi ya hapo basi.
Yani angeweza kutufikisha kwa sababu amefika kwenye nyota ambazo hazikuwahi kufikiwa na bondia mwingine yoyote Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tuna matumaini kwamba anaweza kutufikisha mahala ambako hatukuwa tumewahi kufika.
Sawa, kwa sababu tunamaliza, cha mwisho chochote. Next fight, watu wasubiri pambano lipi? Linakuja.
Tunaenda kwanza Moshi tarehe 25 mwezi wa pili, watu wanaenda kukimbia kule.
Okay.
Sasa wanapoenda kukimbia, basi na sisi tunawapelekea burudani ya masumbwi. Watu angalie masumbwi, alafu tukitoka hapo tunaanza ratiba yetu rasmi. Hii tunapasha kiporo.
Hiyo Februari mnapasha.
Tunapasha kiporo.
Inawezekana Mandonga akawepo pia.
Yupo.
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 Yupo Februari hiyo moshi yupo.
Yupo.
Exclusive. Exclusive.
Sawa, Meja, sisi tushukuru sana kwa muda wako kuweza kufika hapa Mjini FM.
Nashukuru sana, lakini pia niwakumbushe wadau kwa sababu mimi shughuli yangu kubwa ni afisa habari wa klabu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Lugalo.
Okay, yeah, kwenye golf pia, yeah.
Kwa si vibaya nikawaambia mwezi huu kwa wapenzi na washabiki wa gofu tuna mashindano makubwa ya kumwenzi mwasisi wa klabu ambaye ni mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara tarehe 28.
Ndio.
Karibuni nyote kuja kushiriki mashindano nasi.
Bwana ucheze gofu bwana. Sawa, ukacheze gofu.
Niache tena ngumi.
Na yule kijana wako kule Mgenge nani? Akacheze gofu bwana.
Afu huyu mambo yake.
Akacheze gofu.
Unajua watu wa golf namna ambavyo wanakaa kama mambo yake kabisa huyu.
Au unataka kuwa kama Mandonga?
Katika kitu ama katika michezo yote ambayo mimi naipenda ni golf. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ndo mchezo pekee ambao unacheza huko smart. Unaelewa?
Mchezo wa matajiri.
Yani unacheza umevaa shati fresh hivi, viatu. Yani you are smart. Yani mtu akikuona hivi ni kama vile unaenda kwenye meeting ama umetoka just kidogo.
Sawa. Meja, sisi tunashukuru sana.
Asante sana, mimi nawashukuru sana Mjini FM kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya na nafasi ambayo mmenipa, muendelee hivyo hivyo, jamii inawategemea.
Sawa, Caesar Sports, Musa Mkwaju pamoja na Omar Bula. Mgenge anafuata hapa na Entertainment News Update.